Hizo sio kelele za nyuki warukao angani kwa makundi makundi, bali ni kelele za mashabiki wa mpira wa miguu katika moja ya mechi kubwa Afrika Mashariki na Kati. Ni mechi iliyowakutanisha watani wa jadi na wazungumzia Simba na Yanga mnamo tarehe 26 mwezi Oktoba mwaka 2008, huku Yanga ikiibuka kidedea mtanange huo kwa bao la Beni Mwalala lililofungwa dakika ya 13, mtanange uliopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Katika uwanja wa Taifa ndiyo sehemu pekee inayofanyika michezo mbalimbali ya kila aina pamoja na shughuli nyingi za kitaifa. Kara hili la taifa lenye uwezo wa kubeba mashabiki wapatao 60,000 walioketi katika viti linashika nafasi ya 11 katika viwanja vikubwa barani Afrika na unamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uwanja huu ndio maskani ya klabu za Simba na Yanga pamoja na vijana nyota wa taifa. Hapa namaanisha timu ya taifa Taifa Stars ikiongozwa na El Capitano Mbwana Ali Samatta. Ungana nami katika makala hii inayoangazia historia ya uwanja wa Taifa uliopo jijini Dar es Salaam, iliyoandikwa na kusimuliwa kwako nami Pasco Tuliano. Nambari zangu za simu ni 0757567253. Andika Pasco Kipaka kwa Instagram utanipata.
Mimi ni waombe, hebu tuwe waangalifu kidogo katika kuanzisha misemo na vibwagizo kwenye michezo ambao vinaweza kupotosha na visisaidie sana kujenga utaifa. Kwa mfano imejitokeza fashion sasa ya kuita uwanja wa Taifa kwa Mchina. Mimi naomba niseme tu straight kwenu, huu ni upuuzi uliopitiliza. Na waomba msiuite uwanja huu kwa Mchina. Uwanja huu hatukupewa zawadi na Mchina. Basi sema tukutane kwa Mkapa, ndio mzee wetu aliye, inawasumbua nini ukamtaka Mchina? Na ni sawa lilibwagizwa vizuri, lakini inatudhalilisha kama Watanzania. Haitufungi pamoja. Nimesikia kama mara 4 mara 5 kwa Mchina, kwa Mchina. Kwa Mchina wapi?
Hapa nakumbuka mwaka 2019 yakiwa yamebaki masaa machache kushuhudiwa kwa mtanange wa kihistoria kati ya Taifa Stars na Uganda The Cranes tarehe 24 mwezi Machi katika kuwania kufuzu kwa kombe la mataifa ya Afrika AFCON msimu huo. Waziri mwenye dhamana ya michezo, mimi namuita kiranja wa michezo, akalipiga stop jina lililokuwa limezoeleka midomoni mwa wengi. Enzi hizo mtu akikwambia kwa Mchina, kama wewe ni kijana uliotoka kijijini kuchoma mkaa na kuapia kwa mama yangu mzazi, haungeweza kabisa kufahamu anazungumza madudu gani. Sijui kama mheshimiwa waziri aligundua ya kuwa kutokufuzu kwa timu ya taifa katika mashindano ya kimataifa yani AFCON kwa zaidi ya miaka 39 kulitokana na gundu lililowekwa na sisi wenyewe, yani uwanja ni wetu lakini tunauita kwa Mchina. Hii haingii akilini kabisa na sina uhakika sana juu ya hili. Lakini uhakika nilionao ni kuwa baada tu ya vijana kuhimizwa kutumia jina la uwanja wa Taifa ama kwa Mkapa, basi rekodi iliyokuwa imesimama kwa zaidi ya miaka 39 ikawa imevunjwa. Siku hiyo nakwambia kila mtu alikuwa bize katika jiji la Dar es Salaam kuisogelea mitaa ya Serengeti wilayani Temeke ili kushuhudia mchezo huu wa kukumbukwa uliotiwa hamasa kubwa na kamati ya hamasa iliyoongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, Haji Manara pamoja na wengine wengi. Wamiliki wa vibanda umiza huko mikoani walipiga pesa sikwambie mtu. Mimi pia nakumbuka siku hiyo nilienda majira saa 9 hivi katika kibanda umiza, lakini niliambulia siti ya nyuma ambapo wakati wa kushangilia mabao matamu yaliyopachikwa na mafundi Simon Msuva, Mbwana Samatta na Agrey Morris, ilinilazimu kusimama tu ili niweze kuona vyema ni kwa namna gani vijana hawa waliwapita mabeki wa Uganda na kufunga mabao matamu kiasi kile. Uwanja huo ulijengwa na kampuni ya ujenzi kutoka nchini China iliyoitwa Beijing Construction Engineering Group kwa gharama ya shilingi bilioni 56, huku serikali ya Tanzania ikichangia shilingi bilioni 26 katika ujenzi huo. Kwa mara ya kwanza kara hilo la Mkapa lilijaza watu katika mechi ya watani wa jadi, mchezo kati ya Simba na Yanga Oktoba 26 mwaka 2008. Mchezo huo ambao ulishuhudiwa mtu akilazwa goli moja chali, na hapa sitaki kumtaja mtu tafadhali. Katika kampeni za mwaka 2000, Rais wa Tanzania kwa wakati huo, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa aliahidi kujenga uwanja mkubwa na wa kisasa kabla hajatoka madarakani miaka 5 baadaye. Basi bwana, nakumbuka siku hiyo mwezi Januari mwaka 2003 nikiwa nimeketi katika mkeka na redio yangu ya mkulima, nikasikia sauti ya mtangazaji wa shirika la utangazaji la taifa TBC akitangaza kuwa serikali imetangaza tenda ya ujenzi wa uwanja mpya ili kuweza kuupiga jeki uwanja wa Uhuru ambao ulikuwa umeanza Elemewa. Tamko hilo lilitoka kwa waziri wa michezo kwa wakati huo Juma Kapuya na kusema kuwa serikali imetenga bajeti ya shilingi bilioni 60, na hapo ndipo makampuni zaidi ya 11 kutoka nje yalipojitokeza kwa ajili ya kuwania dili hilo. Mwaka 2004 kampuni ya ujenzi kutoka nchini Ufaransa iitwayo Vinci, nakumbuka ndiyo ilianza kupata dili hilo kwa mkataba wa dola za Kimarekani milioni 154, lakini muda mfupi baadaye serikali ikasitisha mkataba huo na kusaini mkataba na serikali ya China kupitia kampuni ya ujenzi iliyoitwa Beijing Construction Engineering Group, mkataba ambao ulisainiwa na waziri wa mambo ya nje kwa wakati huo, hapa namzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete, kwa dau la shilingi bilioni 56.4. Ilipotimu Juni 2006, taifa lilishuhudia ugeni mkubwa wa waziri mkuu wa China kwa wakati huo Bwana Wen Jiabao, aliyekuja kukagua maendeleo ya utekelezaji wa mradi huo wa kihistoria baina ya mataifa haya mawili. Kwa mara ya kwanza baada ya kukamilika kwake, uwanja huo uliweka rekodi ya kwanza kwa kuwa mwenyeji wa mtanange wa hatua ya makundi katika kuwania kufuzu kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2008, mchezo kati ya Taifa Stars na Msumbiji. Na mchezo huo ulimalizika kwa timu ya Taifa Stars kupoteza kwa goli 1-0. Uwanja huo ulizinduliwa mwaka 2009 na Rais wa China Hu Jintao akiambatana na mwenyeji wake Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Yaani mbali na Mzee Mkapa, hapa tunaweza kusema kuwa Kikwete alishiriki kwa zaidi ya asilimia 90 katika ujenzi wa uwanja huu, kwa maana alisaini mkataba wa ujenzi wakati akiwa waziri wa mambo ya nje mwaka 2004 na kushiriki katika uzinduzi wake mwaka 2009. Na hapa anaendelea kukukumbusha tu ili usije ukajisahaulisha. Nyasi za uwanja huu zimeonja visigino vya timu kubwa kutoka Ulaya na Amerika ya Kusini, ikiwemo timu ya taifa ya Brazil, Everton kutoka Uingereza, na hapa juzi tu tunakumbuka ulipigwa mtanange wa kirafiki kati ya Sevilla kutoka Hispania na klabu ya Simba, matokeo ambayo nadhani kila mtu anayo. Sitaki kuonekana mchonganishi. Kwa leo niishie hapa, langu jina ni Pasco Tuliano, mwandaji na msimulizi wa makala hii. Nambari zangu za simu ni 0757567253. Andika Pasco Kipaka kwa Instagram utanipata.